Naam, kutoka nchini Tanzania, moja kati ya taarifa kubwa ni juu ya kujiuzulu kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, ambapo taarifa zimeenea kupitia mitandao na katika kurasa za bunge pia limethibitisha juu ya barua ambayo Ndugai ameiandika kwenda katika ofisi mbalimbali ikiwemo ya chama chake cha CCM ya kwamba ameachia ngazi katika nafasi hiyo ya uspika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali mengi ambayo wengi wanajiuliza, pengine nafasi yake anaweza kukamata nani kwa sasa na sheria inasemaje pindi spika anapoachia ngazi. Tupo na wakili hapa katika ofisi zetu makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Atueleze kwa kina na kutupitisha katika katiba pengine inasemaje.
Kwa majina naitwa Emmanuel Simon Kiashama, ni wakili wa kujitegemea. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kumeibuka taarifa kwamba spika wa bunge amejiuzuru. Alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Kimsingi tutazamie katika mtazamo wa kisheria ikoje. Lakini kwa elimu tu ya kawaida, Mtanzania angependa kufahamu spika ni nani kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 84 imeeleza kwanza spika ni nani na mamlaka yake yakoje. Ibara hiyo imemtambua spika kama kiongozi wa bunge, na spika ndiyo mwakilishi wa shughuli zote za bunge nje ya ni kiongozi wa shughuli zote za bunge, lakini pia katika tafrija nje ya bunge yeye pia ni kiongozi, anatambulika kama kiongozi moja kwa moja. Lakini kimsingi unaweza kutazamia kwamba tuangalie pia mazingira yapi ambayo yanaweza kumuondoa spika katika nafasi yake, na mazingira yametajwa katika ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo moja ya sababu inaweza kupigiwa kura za maoni kuweza kutolewa na wabunge, lakini pia kama atakosa sifa mojawapo ambazo zimetajwa na kwa mujibu wa katiba. Lakini kwa taarifa ambayo iliyopo ni kwamba amejiuzuru. Sasa mtu anaweza kujiuliza kujiuzuru maana yake nini? Kujiuzuru ni maana kujivua wadhifa ambao umepewa kwa mujibu wa sheria. Kimsingi spika wa Jamhuri ya Muungano aliyekuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ametumia haki yake ya katiba. Ukisoma ibara ya 18 imetoa uhuru wa maoni, ukisoma ibara ya 20 imetoa uhuru wa kushiriki shughuli za umma, ibara ya 21 imetoa uhuru wa kushiriki shughuli binafsi. Lakini kimsingi ni kwamba hali ya kujiuzuru ni kwa terminology ya kisheria tunaweza kuita individual responsibility. Tumeweza kuona kwamba ile mikopo ya IMF ambayo imekuja katika shughuli ya kuinua uchumi katika kipindi cha Uviko, matamshi ya spika yamekuwa yakikinzana na hali halisi jinsi ilivyo. Sasa unaweza kuona kwamba kama kiongozi ambao ni mhimili wa serikali, katika mihimili mitatu ya serikali ambao ni bunge, ukitoa matamshi ambayo yanakinzana na hali halisi moja kwa moja, kuna jambo ambalo linaitwa kwa mujibu wa sheria inaitwa individual responsibility, unawajibika binafsi. Sasa tumeona kwamba huu ni mfano bora ambao umetokea hivi karibuni. Lakini pia tuangazie katika muktadha huo kwamba kuna mazingira ambayo unakuta nafasi ambayo mtu alikuwa anaikaimu ipo wazi. Na sababu ya msingi kupelekea hivyo ni kwamba kujiuzuru. Sasa unaweza kuona kwamba mazingira yale ni kwamba kile nafasi inakuwa ni wazi, so mtu anaweza akakaimu. Lakini kimsingi ukitazamia kanuni za kudumu za bunge, nyongeza ya kwanza imeeleza utaratibu mzima wa uchaguzi wa spika. Unaweza kuona kwamba spika alipojiuzuru aliwasilisha barua yake kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na pia akawasilisha barua yake ya kujiuzuru kwa katibu wa bunge. Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini amewasilisha barua yake kwa katibu wa bunge na pia kwa nini amewasilisha barua yake ya kujiuzuru kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sasa kimsingi unaweza kuona kwamba utaratibu mzima wa kuchagua spika, jina linawasilishwa kwa katibu wa bunge. Na jina hilo linawasilishwa na chama ambacho ni kina wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaweza kuona kwamba utaratibu huu ushawahi kufanyika na Chama cha Mapinduzi kuwasilisha jina ambalo lilikuwa ni Job Ndugai kwa katibu wa bunge, ndipo alipopigiwa kura za siri na wabunge na kuweza kuchaguliwa kuwa mbunge. Sasa unaweza kuona kwamba sasa mchakato mzima wa kupata spika mpya unaanzia kwanza kwenye chama husika. Sasa tukiangazia katika mazingira ya bunge letu tuna vyama mbalimbali ambavyo vipo ndani ya bunge. Sasa mchakato huu utaanzia katika Chama cha Mapinduzi, Chadema na kadhalika kadhalika, ambacho kinawasilishwa na wabunge ambao waliopo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikiwa nimesema muktadha huu, unaweza kuona kwamba baada ya mchakato mzima wa chama kumpata mgombea wake, ndipo itawasilisha jina moja la ambao ameteuliwa kwa mujibu wa chama chake kuweza kuwakilisha ndani ya bunge, kama kuteuliwa kama spika ndani ya bunge. Lakini kimsingi baada ya hatua hiyo kufanyika, jina hilo litawasilishwa kwa katibu wa bunge. Katibu wa bunge ataanza mchakato mzima wa kuweza kumteua, kupigiwa, mchakato mzima wa kuweza kumpata spika mpya ndani ya bunge. Sasa tukiangazia kanuni za kudumu za bunge, nyongeza ya kwanza imeeleza utaratibu mzima ambapo uchaguzi wa spika utakuwa ni uchaguzi wa kura ya siri, nikiwa na maana kwamba itakuwa ni ballot papers, anapigiwa kama kura ambazo tumeshazizoea kwamba ni kura ya siri, sio kwamba wangapi wanakubaliana na huyu hapa kwa spika, wangapi wakubaliani. Itakuwa ni kura ya siri ambayo kila mtu ataipiga kura ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa ni siri yake. Lakini pia mchakato mzima utasimamiwa na katibu wa bunge ambao amepewa kwa mujibu wa ibara ya 86 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuratibu shughuli nzima ya uchaguzi wa kumpata spika.
Na pengine mchakato huu wote unaweza ukachukua muda gani?
Kimsingi ibara ya 84 ibara ndogo ya 8 imeeleza kwamba kama nafasi ya spika itakuwa wazi, shughuli nzima za bunge zitasimama kwanza mpaka kumpata spika ambaye atafill hiyo vacuum. Au unaweza kusema kwamba kwa mujibu wa ibara ya 84 ibara ndogo ya 8 imeeleza kwamba shughuli nzima za bunge zitasimama mpaka uchaguzi wa spika utapofanyika. Naweza kusema hivyo.
Na pengine awali watu wangetarajia kusikia kwamba kwa sababu ile ni muhimili ambao unajitegemea, basi spika kuachia ngazi, kungekuwa na mchakato wa ndani wa bunge. Kumbe kuna taratibu za kwanza zinaanzia kwenye chama ndio kuja huku kwenye ngazi ya bunge lenyewe.
Kimsingi swali lako ni zuri sana ndugu mtangazaji. Lazima tufahamu kwamba swala la kujiuzulu ni swala la mtu binafsi. Ingaje watu wamepigia kelele, lakini ni swala la mtu binafsi. Na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mr. Job Ndugai ameonyesha kwamba yeye ni muumini mzuri wa maadili. Tumeona kadha wa kadha amekuwa ameita wabunge wawili watatu katika kamati ya maadili kuweza kuzungumza nao. Lakini pia ameonyesha ni muumini mzuri kwa sababu swala la kujiuzuru moja kwa moja bila kuwa na external pressure ni swala ambalo ameonyesha kwamba kuna yeye kama kiongozi anapaswa kuwajibika kwa matamshi yake. Lakini pia baada ya kujiuzuru sasa nafasi ile inakuwa wazi. Sasa ni utaratibu upi ambao unaweza kujaza ile nafasi? Utaratibu ule unaanzia katika chama husika. Sasa chama husika kitateua mgombea wake ambaye ni mbunge aliyopo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye moja kwa moja atapendekezwa kwa chama chake baada ya kufanyika utaratibu mzima kwa mujibu wa katiba zao za vyama, ambao utawasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi ya katibu mkuu na kusema huyu mtu ndo tumempendekeza moja kwa moja kuwa spika kupitia chama chetu. Sasa shughuli nzima ya kumuidhinisha na kufanya utaratibu mzima wa uchaguzi unaratibiwa na ofisi ya katibu mkuu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hivi inaweza ikatokea kwamba mimi ni spika na nimekanganyana ama siko sawa na viongozi wengine, kwa maana labda mamlaka nyingine kama serikali, na nikagomea kujiuzulu katika nafasi yangu. Hii inaweza ikatokea na kusiwe na sheria yoyote ya kulazimisha spika ajiuzulu.
Sasa ndugu mtangazaji, hapo inategemea na mazingira. Kimsingi ukiangalia hapo huo mkanganyiko unatokana ni upi? Ni mkanganyiko wa kukanyaga sheria au ni mkanganyiko binafsi katika swala zima la upeo wa chama husika? Sasa ni vyema tu kwamba unajua unapokuwa kiongozi, jinsi ambavyo unaishi katika uongozi wako ndio unaakisi taswira nzima ya chama ambacho unakiwakilisha. Unaweza kuona kwamba Mr. Job Ndugai ameakisi taswira njema ya Chama cha Mapinduzi. Kwamba Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa ambayo ndani yake inafundisha maadili kwa viongozi wake na jinsi ya uwajibikaji. Sasa swala sio masiara mtu kwenye nafasi kubwa ya muhimili wa serikali kuweza kujiuzuru bila kuwa na msukumo wowote. Unaweza kuona kwamba ameomba radhi lakini pia amejiuzuru. Na hii inapaswa kwa viongozi wote kufahamu kwamba swala la kushika nafasi katika nafasi za umma ni yani wanasema uongozi ni dhamana ambayo inaweza kuja na kuondoka, lakini pia dhima kubwa ni ya kutumikia wananchi, za kusema hivyo. Ya, ndugu mtangazaji, katika mchakato huu mzima wa kumpata spika, lazima watu wafahamu kwamba kura ambazo atapigiwa za siri lazima apate nusu Ya kura zote za wabunge waliopo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndo qualification ambazo za kumpata spika kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge. Naweza kusema hivyo. Lakini pia lazima watu wafahamu kwamba uongozi kama nilivyosema ni uongozi ni dhamana na swala la uwajibikaji liwepo kwa viongozi. Ukiweza kuona kwamba kasi ya serikali ya awamu ya sita ni kasi kubwa sana ambayo imelenga haswa kutatua changamoto za wananchi. Sasa ukijitathmini binafsi, kama ukiona kwamba kasi ile hautaiweza, ni vyema ukakaa pembeni na kuweza kupisha watu ambao wanaweza kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha ni kiongozi shupavu, ni kiongozi mwenye maono, ni kiongozi ambaye anajali Watanzania. Kwa hiyo tusimrudishe nyuma rais wetu, tumuunge mkono tuweze kupambana. Haya mengine tuyaache, tukaone kama ni upepo mbaya umepita, lakini tuende tu focus, tuitoe Tanzania yetu katika sehemu iliyopo kuweza kupiga hatua zaidi. Naweza kusema hivyo.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, nadhani kuna maarifa ambayo umeyapata juu ya mrithi wa spika Job Ndugai baada ya kuachia ngazi anavyoweza kupatikana katika mchakato mzima wa katiba, ambapo wakili wametoka kutueleza hapa ni namna gani anaweza kupatikana kwa spika mpya. Na taarifa ambayo kubwa zaidi imegonga vichwa vya habari ni hiyo ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuachia ngazi Job Ndugai. Kutoka katika makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.